Unajua mimi hata nikija kwenu wakanikaribisha stuli ile nikikaa hivi chini miguu haifiki.
Baby bwana.
Hii unafikiria masiara? Kwani hapa nimefika hapa nikisema nikae hivi nataka nifike chini. Wewe utafika mwenzangu, ila mimi sifiki.
Ah, bwana eh.
Eh? Kweli mimi nakwambia wewe.
Bwana usongee hivyo.
Eh?
Usongee hivyo.
Kwa nikifika kwenu nitapokelewa kwa shangwe na vigelegele.
Kwa shangwe na vigelegele. Ndio.
Yaani katika siku ambayo nitajiona ni wa thamani, siku hiyo ambayo ndugu zako, wazazi wako wakanipokea mimi kwa moyo mmoja na wakafurahi.
Naamini pia itakuwa hivyo.
Kweli?
Yes, itakuwa hivyo.
Yaani natamani kama hiyo siku sijajua ni lini, lakini natamani kama ndio ingekuwa leo vile.
Ah, baby wewe kama uko tayari, mimi nikupeleke nyumbani. Nikupeleke nyumbani kwetu.
Hata sasa hivi.
Hata sasa hivi.
Ah, we kwa leo inakuwa ngumu kwa sababu kwanza najua yaani kanuni na sheria ya kufika kwa wakwe kwanza lazima soda soda nini nini.
Nini? Mpunga.
Eh? Baby. Unaona uko kimya sana. Ndio yaani moyo wangu ukashikwa na ganzi, nikajua tena hapa nimeshakukosa. Yaani amini hivyo.
Hizo tu nyumbani kimetokea, lakini bado tuko pamoja. Na simu yenyewe nilikuwa nimeibiwa.
Ndio
Simu nimeibiwa. Kwa nikakosa mawasiliano. Na hapa nimeshukuru baada ya kukutana hivyo. Kwa hiyo nimefurahi pia.
nyinyi wanawake najua changamoto sana. Hamkosaji sababu.
Hamna.
Sasa wewe namba yangu hujaikariri kichwani.
Wewe kwangu umekalili.
Mimi masaa 24 0656 60 27 43.
Itaje. Itaje. Muongo. Hapo kwenye 43, hiyo tatu hiyo kuna 7 hapo. Unaona?
Mimi nipo makini kuliko wewe unajua. Yaani kwa kuwa wewe ulishapoteza simu na hisi paka namba yako basi umeisahau. Lakini ukweli ndio huu.
Nataka ni renew line mpya. Nataka ni renew line mpya.
Ila umenitesa sana, yaani umenitesa sana.
Hamna, hamna, lakini usijali. Si tumekutana? Tumekutana lakini usijali, tuko pamoja.
Mimi najua leo tumekutana imekuwa kama bahati.
Ndiyo.
Si tumekutana tu, yaani nimekuwa zali kukutana kwa njiani.
Tena ni Mungu katukutanisha jinsi gani tulivyokuwa pamoja. Unaniwazia na kuwazia.
Tujiuliza ni kwamba sawa mimi na wewe tumependana, nimependa, nimekupenda, lakini kila ninapojiangalia leo hii niende nikasimame kwa wakwe. Hivi si wanaweza wakaninyali kweli? Na wale shemeji wale
Tatizo lako hujiamini. Mimi nachoomba wewe ujiamini.
kweli?
Ndiyo, ukijiamini tu.
Yaani kwanza moja ya furaha ambayo naipataga mimi, japokuwa ni mtu wa kukata tamaa sana, mimi nafurahi kwa kunifariji na unanifariji, unanipa maneno mazuri ya kujiona na mimi.
Pia naomba usikate tamaa. Mimi nimefurahi umeniambia hivyo. Kwa hiyo naomba uje nyumbani watakupokea.
Sasa hapo ndo kwenye changamoto hapo. Mkwe kaja, mkwe kaja, si watakuuliza hivi yule umempendea nini?
Hamna. Mapenzi, moyo.
Hivi kweli hivi nilivyo mimi?
Wewe ukijiangalia wewe ulivyo. Yaani usijitathmini wewe ulivyo. Ni moyo wa mtu mapenzi.
Unajua mimi hata nikija kwenu wakanikaribisha stuli ile nikikaa hivi chini miguu haifiki.
Baby bwana.
Hii unafikiria masiara? Kwani hapa nimefika hapa nikisema nikae hivi nataka nifike chini. Wewe utafika mwenzangu, ila mimi sifiki.
Ah, bwana eh.
Eh? Kweli mimi nakwambia wewe.
Bwana usongee hivyo.
Eh?
Usongee hivyo.
Kwa nikifika kwenu nitapokelewa kwa shangwe na vigelegele.
Kwa shangwe na vigelegele. Ndio.
Yaani katika siku ambayo nitajiona ni wa thamani, siku hiyo ambayo ndugu zako, wazazi wako wakanipokea mimi kwa moyo mmoja na wakafurahi.
Naamini pia itakuwa hivyo.
Kweli?
Yes, itakuwa hivyo.
Yaani natamani kama hiyo siku sijajua ni lini, lakini natamani kama ndio ingekuwa leo vile.
Ah, baby wewe kama uko tayari, mimi nikupeleke nyumbani. Nikupeleke nyumbani kwetu.
Hata sasa hivi.
Hata sasa hivi.
Wewe kwa leo inakuwa ngumu kwa sababu kwanza najua yani kanuni na sheria ya kufika kwa wakwe, kwanza lazima soda soda nini nini, eh?
Mpunga.
Baby.
Jinga nyinyi. Mapenzi mapenzi mapenzi. Nafika nyumbani, nafika nyumbani, nyumbani ya nyoka. Mbwa nyinyi.